OpoaTV, sauti ya wote.
Umeona kulikuwa na mshike mshike wa Simba na Coastal kuhusu Lawi vile vile halikadhalika. Kwa hiyo sio ni uwezo tu binafsi wa wachezaji. Wewe hatuwezi kuwalazimisha kwamba bwana lazima msajili kwetu hapa. Tuna mifumo kadhaa ambayo tunaitengeneza ikiwamo namna ambavyo tunataka kupika wachezaji wetu kuanzia ngazi za chini kabisa huku kwenye UMITASHUMTA na UMISETA. Pengine baada ya miaka kadhaa kama itafanya kazi kama ambavyo tunatarajia, tutakuwa tumelipunguza kwa kiasi kikubwa jambo hili na timu zetu zitakuwa zinashindana kugombania wachezaji wa ndani. Kwa sasa kwa viwango vya timu zetu zilipofika, aina ya mashindano yanayoshiriki Confederation Cup, Club Bingwa ya Afrika, ukiwalazimisha wachukue wachezaji wa ndani ni kuwarudisha nyuma. Wachezaji wa ndani tu tubaki nao ni kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo waache wafanye kwa namna wanavyoona, lakini tuwatengenezea mazingira wachezaji wa Kitanzania wawe na thamani na wanaweza kushiriki kimashindano kabisa kwenye mashindano makubwa ambayo timu hizi zinashiriki. Sifa kubwa inapatikana nchini kwa timu zetu kufanya vizuri na wachezaji wa nje hao wamekuwa wakitusaidia sana. Wewe umepata picha Yanga iliyofika robo fainali ikatolewa kwa mizengwe mizengwe kwenye klabu bingwa ya Afrika. Ukitoa wachezaji wote wa nje pale hali yake itakuwaje? Kwa hiyo unaweza kuona tusikomae sana kwamba bana lazima wachezaji wa ndani na tukazirudisha klabu zetu nyuma, wakati tumepiga hatua tu. Tunachofanya ni kutengeneza wachezaji wa ndani, watafika mahali wataona kwamba wanastahili kuchezea timu hizo kwa aina ya mashindano ambayo wanashiriki.
Sawa sawa, labda pengine utakuwa wana Kahama nzima kama hivi upo tena kwa mara nyingine na Shinyanga kwa ujumla wake, wapate baraka zako tukiwa kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Kama gani?
Chochote ambacho pengine ungependa kushare kwa wana Kahama, wana Shinyanga, tukiwa Wizara ya Sanaa na Michezo, pengine juu ya ujio wako.
Haya mwisho tuje tuyaongee pale.
Ndio. Shukrani sana.
OpoaTV. Sauti ya wote.